Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, ni kwenye mzunguko wa maneno ya sport, sio mshike mshike viwanjani hii leo, lakini ni moja kati ya siku ambazo tena zimekuwa ni safi na nzuri kweli kweli, uwanja ambao tumezoea mara nyingi sana zoni ya pili huku upande wa timu ya Jash Ide Sport, lakini hii leo imekuwa ni mwendelezo ule wa fainali ya JRS ambao ni kwa mara ya pili tunawafuata hawa ambao ni mabingwa kwanza wa ligi hii ya JRS wakimtoa timu ya EA Renaissance kwenye mikwaju ya penalty, fainali ambayo ilikuwa ni ya bam to bam, dakika 90 zitamatika kwa 0-0. Lakini leo tena I2 Espoir wako na maandalizi, ni siku moja ya kulala leo, kuamka kesho na kesho kutwa watakuwa wapo live kwa ajili ya kuhakikisha wanawaletea hichi ambacho wamekitafuta kwa muda mrefu sana, kwa udi na uvumba, show ya kibabe. Bro, mambo vipi?
Poa.
Yes, kwa majina labda wanakufahamu kama nani na kisoka unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Justin Bieba.
Okay.
Ya kisoka utaniita Seba.
Unaitwa Seba. Ni majina ambayo labda uliyatoa kanisani aidha yalitoka hapa hapa uwanjani?
Majina gani?
Ya kuitwa Seba, sijui Justin na majina mengine.
Justin hapo ni jina la kwangu kabisa.
Okay.
Ya Justin.
Justin.
Ndo majina yangu kweli.
Na ni mchezaji wa timu ya I2 Espoir toka mwaka gani?
Toka mwaka 2024.
2024. Una mwaka huu ni mwaka wa pili ukiwa ni wewe ni bingwa wa ligi ya watoto, si watoto wadogo, ni ligi ya Shabani Cup.
Yeah.
Unahisi labda mwendelezo wa ligi hii ya JRS ambayo tulianza kwa kuita ligi ya mbuzi, lakini hii leo kuwa ligi yenye upinzani mkubwa, ulikuwaje kama vile mchezaji ambaye ulishiriki mechi zote za ligi?
Yeah, ukiangalia kuanza mwanzo mpaka hapa tulipofikia.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni ligi ambayo iko sawa, imechangamka. Maana kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia hakuna timu ndogo ambayo tulikutana nayo.
Yeah.
Kwa kila timu tuweza kukabiliana nayo mpaka kufikia hatua kama na hii hapa, ya jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes, ni kwamba umecheza michezo mingapi kwenye hatua ya kwanza mpaka finali?
Tumecheza michezo minne.
Minne.
Yeah.
Unaweza ukaikumbusha hiyo michezo ambayo mlicheza?
Yeah.
Okay.
Ya kwanza nilicheza na Tupeti, ilikuwa ile 3.
Okay.
Ya pili nikacheza na Boston, ya ilikuwa zone ya 14.
Okay. Ya tatu.
Ya tatu nikacheza na Mazembe hapa L3.
Okay.
Na ya nne tena nikacheza ilikuwa ni Demi na Ode Kiboko hapa.
Na Ode. Okay. Umecheza na Tupeti, umecheza na Boston, umecheza na timu gani umesema, na TP Mazembe, lakini pia nusu finali umekuja kumaliza ukiwa na Ode Espoir. Mchezo upi ambao labda kwa upande wako ulihisi ulikuwa ni mchezo wa kata na shoka ambao ushindi haukuwa ni rahisi?
Da, mchezo wa sisi na Ode Kiboko.
Okay.
Ya, ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Kwa mpaka kupata matokeo kama yale, ya ilikuwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ulikuwa ni mchezo mgumu sana.
Yes, kwenye michezo yote minne ambayo mlicheza, mchezo gani ambao mlipata matokeo ndani ya dakika 90?
Ilikuwa ni mechi ya Mazembe na mechi ya Siena Ode hapa.
Okay. Na Ode. Tupeti nao
Kiboko. No, Tupeti tuenda kwenye mapena.
mikwaju ya penalty. Ni kwamba maandalizi yakoje kuhusiana na fainali ambayo mtaicheza Jumatano?
Maandalizi yako poa, ya tumejiandaa kipasavyo kabisa. Na hiki kikombe kinakuja tena kwenye timu ya Espoir ya.
Kinarudi nyumbani. Ni kwamba kama I2 Espoir sasa hivi na wao wanakula matunda ambayo hayakupandwa na hawa ambao wanacheza. Unahisi labda kitu gani ambacho kinawapa muunganiko mzuri mkiwa kwenye mchezo na mnapata matokeo kirahisi?
Sijaelewa swali.
Una kitu gani ambacho labda kinawasaidia timu, mnacheza kitimu lakini pia mnapata matokeo?
Ya, cha kwanza ni kujituma.
Okay.
Wachezaji kama wachezaji tunajituma.
Yeah.
Na nyuma kujituma kuna kitu tunaitaga sijui ni yani sijui naweza nikakwambiaje.
Okay.
Lakini wachezaji kwanza tunajituma sana. Kwa nyuma kujituma kuna support nyingine tunasapotiwa.
Yes. Yes, mliwaleta wachezaji kutoka DRC wa kuja kuwaongeza kikosi kwenye timu ya I2 Espoir lakini hawakuweza kufanya vizuri. Unahisi labda kitu gani ambacho kisababisha wasifanye vizuri, lakini nyie hawa ambao ni watoto wa nyumbani mnaupiga wa kutosha?
Ya cha kwanza labda naweza nikasema huenda labda hawakuwa tayari tena. Maana ukiangalia ligi ya kwanza tulicheza nao vizuri mpaka tukafika kwenye finali ya JRS tukachukua. Na ligi nyingine tena tukafika ya Shabani Cup.
Yeah.
Tulicheza vizuri tukachukua, lakini labda hawakufurahia tena kuwa na sisi pamoja, ndio maana waliamua kuondoka na sisi tukajikaza mpaka tena tukafika finali.
Yes, unahisi mpaka hivi fainali yako ya ngapi kama mchezaji ukiwa na uzi mbalimbali wa timu tofauti hapa kambini?
Hii hapa ni finali yangu ya tatu.
Ya fainali ya kwanza ilikuwa
Ya kwanza ilikuwa ni mimi na Renaissance.
Renaissance. Yani fainali zote tatu umecheza ukiwa na uzi wa I2 Espoir. Nilitaka labda kukuuliza kitu. Ushawahi kucheza na timu ya The Fighters ambayo ni Aigle Noir, mtakutana nao kwenye hatua ya fainali?
No, sijawahi kucheza nayo kabisa.
Ya michezo yao unahisi umeitazama. Unahisi labda mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa ni mzuri, maana ukiangalia mchezo wao kweli wako sawa. Lakini pia ukiangalia na mchezo wangu mimi, timu kama Espoir niko sawa na matumaini nitamfunga.
Utamfunga.
Ndio.
Unahisi kitu gani ambacho kitakupa urahisi wa kufunga mchezo dhidi ya Aigle Noir?
Nikiangalia performance yangu kwanza ya timu, nikiangalia performance yangu na ya kwake, nimemshinda sana. Kwa hiyo hivyo itakuwa ni moja ya mimi kumfunga.
Yes. Unahisi mchezaji gani ambaye amekuwa ni kipaumbele zaidi kuwasaidia kupata matokeo mkiwa uwanjani upande wa timu ya I2 Espoir?
Kwa timu yetu sisi ya nadhani Messi.
Messi.
Ya Messi akiwepo pale matokeo yanakuwa yanabadilika muda ni muda kabisa.
Yes, mmempata golikipa ambaye hamukutarajia atakuja kufanya kile ambacho anakifanya. Mchango wa golikipa kwa wewe ambaye unacheza beki eh?
Ndio.
Unahisi labda kuna utofauti gani kati ya golikipa aliyeondoka na huyu golikipa ambaye yupo na anaendelea kufanya vizuri akiwa na uzi wa I2 Espoir?
Utofauti upo.
Yeah.
Maana tulivyomzoea kipa wetu wa zamani na performance yake ya huyo hapa, wote wanataka vizuri lakini tofauti upo tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Tofauti upo. Lakini amewasaidia mechi sasa hivi ni mechi ya robo finali dhidi ya Boston, lakini pia amewasaidia mechi ya Tupeti. Unahisi labda kipa naye hana asilimia kubwa ya kuwafanya nyie kuwa mabingwa kwenye ligi ya JRS msimu wa 5?
Asilimia anayo.
Yeah.
Ana asilimia kubwa sana. Ya maana ile mechi pale nadhani ulikuwepo, kwa jitihada zake zitusaidia mpaka kufika hapa tulipo.
Yes, una kitu gani ambacho ungewaambia mashabiki wa timu ya I2 Espoir, lakini upande wa pili kule mtakaokutana nao kama vile opponent team?
Ya cha kusema ni kwamba wakae tayari tu.
Okay.
Na ushindi ni lazima. Ushindi unakuja muda si punde.
Si punde.
Ya wakae kwa kutulia, ushindi ni wa kwetu. Ya.
Ushindi ni wa kwenu. Tetesi za timu kupanda daraja tumezisikia, sijui unazo au
No, mimi sija nazo.
hujawa nazo? Kitu gani ambacho unaweza ukazungumza cha mwisho kabisa ili tutamatishe hii show ambayo tunaendelea nayo?
Ya cha msingi nimeshukuru sana ya kuja kuongea na wewe hivi hapa. Kwa mkae tayari.
Okay.
Ya na kamera ziwepo kule kwenye mechi, mtashuhudia mtanange, nadhani mtafurahi na mchezo wetu.
Yes, kauli mbiu upande wa Aigle Noir imeenda sana kwamba wanataka mishkati, lakini pia sijui nyie mnataka nini, maana ni ligi ya mbuzi mnyama kama ilivyo kawaida ya JRS.
Wanataka?
Wao wanataka mishkati, yani hawachukui kama tuzo, wanachukua ni mshkati, watakulia pale pale uwanjani. Sijui nyie mtaleta nyumbani au?
Sisi tunaenda nyumbani maana ukiangalia support ya kijiji kwa inatusapoti sana kwa kufanya kitu uwanjani kule, yani tunaenda kupata matokeo.
Okay.
Ujue na kijiji kina support. Kwa kufanya kitu pale tupate ushindi afu tumalizie, no. Tunakuja tunalia nyumbani, sio wote, kila mtu anaridhika.
Yes, haya ni maneno sio kama walivyosema wao, wanakuja na ripoti nyumbani wazee waone kile ambacho wamekifanya. Mimi ni Captain El Milagroso, hii ni Marechal TV, nipo mbashara kweli kweli kwa ajili ya kukuletea show. Nilikuwa uwanja wa I2 Espoir, ni Captain Justin, lakini moja kati ya watanashati wazee wa Ngwasuma. Like, comment, share, subscribe ili ube wa kwanza kabisa kupata zile notification zetu. Either bonyeza kile kibutton chekundu kupata update zetu ndani ya kisimbuzi cha Marechal TV.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.